Kukojoa ama kumwaga ama kuorgasm iko mara tano. Sijui wewe unajua gani? Ndiposa mwanamke aweze kuridhika, lazima afike kileleni, na wanawake wanafika kileleni kwa njia aina tano. Kuna wale wengine hata hawajawahi experience hata moja. Kuna wale wame experience moja, kuna wale wame experience tatu, kuna wale wame experience zote. Najua unashangaa hizi tano ni gani? Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell na utazame hii video hadi tamati, kwa vile wewe mwanamke ambaye unanitazama unaweza kuwa umeexperience na haujajua ni gani ama inaitwa vipi, ama haujawahi experience. Na we bro, lazima ule mwanamke unadinya afike kileleni, na unafaa ujue akifika kileleni ana behave vipi. Wale wa Tanzania wanaita kukojoa, kufika kileleni, kumwaga, kuorgasm. Lakini hayo mambo matano ndio ninataka uyasikie. Kukojoa kwa kwanza inaitwa kusquat. Wakati mwanamume amemtomba ama amempiga kuni mwanamke akagusa ile A-spot. So the more unagusa A-spot, una trigger kusquat, sababu more pressure inazidi kukuja pale kwa kinembe. Inafika mahali unasikia mwanamke anakuambia nataka kukojoa. Huo sio mkojo, usimuondokee ukamwacha akaenda kukojoa. Baadaye mwanamke utaanza kuhisi maumivu pale kwa kinembe chako because ulizuia kusquat, ulizuia kutoa utamu, ulizuia kutoa maana ya wewe kupigana kuni. Namba 2, kuna kitu kinaitwa clitoris ejaculation. Hii ejaculation hutoka kama sperms, zinatoka vitu mzito, na zinatokea wapi? Pale kwa kinembe. Hapo ndio mahali zinatokea. Kuna wakati unaweza piga temu kuni uko ndani, lakini unahisi hapa nje kumekuwa vitu mzito. Ukiangalia unaona kweli kuna vitu mzito, ama ukiangalia kwa mapaja yake unaona ni kama amejipakapaka uji. Namba 3 ambayo inaitwa cervical orgasm. Cervical orgasm ni ile ambayo inatendeka ndani ya nunu. Wakati unampiga kuni unahisi nunu yake imekuwa wet, nunu yake imekuwa maji maji vile huwa mnapenda kuita, alafu joto limeongezeka, una feel kama imekuwa pana. Ukichomoa kuni unaona imejipaka vitu kama yogurt ama sperms, na we mwenyewe hujamwaga. Hiyo ndio inaitwa cervical orgasm, iko kule ndani. Number 4 ambayo inaitwa vaginal orgasm. Hii iko almost the same ama ni the same as cervical orgasm. Yote ni inamwaga na kule ndani, inatoa vitu mzito tena sana, na hiyo ndio wanawake wengi wana experience. Wanawake wengi wana experience cervical and vaginal orgasm because wanakutana na wanaume ambao hawawezi wakafikia pale kwa ile A-spot, ama hawawezi wakaenda kwa muda mrefu, sababu ndio mwanamke aweze kuejaculate na aweze kusquat, lazima apate mwanaume ambaye anaweza enda extraordinary time, extra time, na sio ati kwa kuumiza, ila kwa kuweza kumpatia continuous sweetness. Wale wanaume ambao wanaingia ni kama propeller, hawawezani na hiyo. Inataka mwanaume ambaye anaingia akidinya mwanamke kana kwamba huyu mwanamke ametairiwa, ule mwanamke ambaye anawashwa moto polepole, ikifika ni climaxing unaenda kuwenda, sio ati inafika ni wakati wa climaxing sasa na wewe ndio umeisha nguvu unashuka chini.
Hauwezi. But for you to experience kusquirt na ejaculation, lazima upate mwanaume halisi. Number 5 ambayo inaitwa nipple orgasm. Wakati unamdinya, weka mdomo wako pale kwa zile nipples zake, unafinya finya polepole, ukifanya ni kama una pull, unamumunya vizuri, unaisak vizuri. Kuna wakati unaona mwanamke anainua kifua hivi, anainua, anakupatia vizuri, anataka ukuje kwa hii ingine umumunye tena urudi kwa hii, alafu anakufinyia na kufinyia, anasikia utamu sana, unasikia akimoan, na saa hiyo kuma yake inakuwa imekaza, imekaza kule kwa kuni yako, imeshika vizuri, na hiyo ndio wakati anataka uzidi kusuck nipples zake na uzidi kusugua kuma. Una feel maziwa yanatoka pale kwa ile nyonyo yake, na hayo maziwa sio ya kutema, ni ya kukunywa. Kama wewe ulikuwa mtoto ukakunywa ama ukameza na ukakuwa mtu mkubwa, hayo maziwa yako very healthy as long as unapata maziwa kutoka kwa yule mtu ambaye ako healthy, sio mtu yoyote tu, ama si ati mtu ako na maradhi alafu unakunywa. 6 ambayo inaitwa blended orgasm. Wakati mwanamke ana experience nipple orgasm, kusquirt, kuejaculate, that is through clitoris, cervical, vaginal. Aki-experience hizi zote tano, anafanya kitu ambacho kinaitwa number 6, blended orgasm. Mwanamke aki-experience hizo zote tano, huyu mwanamke kukusahau ni ngumu sana. If you are able to make that woman to do what we call blended orgasm, utanikumbuka. Piga kuni mpaka itoe moshi. Kwani iko nini? Kulike, kushare, kucomment, it's absolutely free. Na usiwatch hii video mpaka mwisho. Usikuwa umewatch hii video mpaka mwisho na hujasubscribe wewe, na hujafinya hiyo like, na hujafinya hiyo notification. See you in my next video.